Alikuwa akinichukua ananipeleka mashambani, maporini huko, ananionyesha hii dawa ya mtu akitaka kupata mimba, hii dawa ya mtu mwenye pepo, mwenye jini mbaya, hii dawa ya kuondoa mikosi, mifaraka, dawa za watoto, sijui degedege. Kwa hiyo alikuwa ananifundisha hivyo vyote, japokuwa mimi nilikuwa sivishiki kwa sababu umri wangu ulikuwa bado mdogo. Kutokana na hali hiyo ilipelekea sasa mimi mwenyewe kuanza kuwa na majini, kwa sababu nilikuwa napelekwa kwa waganga tofauti tofauti. Sasa siku moja kulikuwa kunapigwa ngoma za majini Songea, miaka ya nyuma sana, kulikuwa kuna ngoma za majini zinaitwa mandilo. Kwa watu wa Songea wanaelewa sana hiyo. Kulikuwa kunapigwa mandilo. Kwa hiyo kulikuwa kuna waganga ambao kila pengine baada ya mwezi au miezi mitatu wanakusanyika waganga wa eneo moja kwa mganga mmoja, alafu inapigwa hiyo ngoma ya mandilo. Na katika hiyo ngoma ya mandilo kunakuwa na watu wanaopungwa